Tunashukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutupa mpira na jezi, kwa sababu vijana wa saizi bila kufanya mazoezi hakuna kitu ambacho unaweza kukifanya, kwa sababu saizi asilimia kubwa hata ukisipofanya mazoezi tu au ukafanya mazoezi kuna kitu unaingiza, tofauti na mtu ambaye anakaa nyumbani bure. Ukikaa nyumbani bure kuna vitu ambavyo unaweza kufikiria, lakini ukitoka muda wako kama saizi umetoka kazini saa 11, saa 10 ukaenda kufanya mazoezi, kuna vitu vingi unaepuka, labda ulevi, labda unaweza kufikiria kwenda kufanya labda matukio ambayo haifurahishi jamii, lakini ukifanya mazoezi kuna vitu vingi una gain. Kikubwa ni kushukuru kwamba jezi umetupatia. Tutahamasishana vijana wote tufanye mazoezi ili tuepukane na mambo mengine. Nashukuru sana.
Asante. Hii ni kutimiza ombi la vijana wetu wa Sokoni, wana timu yao, nadhani nacheza ligi ya mkoa eh?
Ndio, ligi ya mkoa kuna vitu fulani vilitokea vikwenda sawa.
Okay. Sawa, lakini vyovyote ilivyo waliniomba jezi. Sio kwamba hawana jezi, wao wenyewe pia wana jezi, lakini na mimi niliona niwaunge mkono kwa ajili ya wao wenyewe kama alivyosema kapteni hapa, kufanya mazoezi kwa sababu mazoezi ni afya. Na mimi mwenyewe kama wanavyoniona, mimi sina kitambi. Kwa sababu gani? Nafanya mazoezi, nimeunga mkono. Kwa hiyo mazoezi sio kwa ajili ya kuondoa tu kitambi, lakini kujenga afya, lakini kama alivyosema inasaidia kuondokana na mambo ambayo pengine saizi ungepata kinywaji. Kinywaji sio dhambi pia, lakini sasa unaweza ukapata ukapitiliza ukajiingiza katika mambo ambayo mwisho wa siku akakuletea matatizo ambayo yakakugharimu. Lakini ukienda kufanya mazoezi, akili inachangamka, mwili unachangamka. Kwa hiyo jana tulikuwa na Toyo Football Club, nao tumewapa jezi, leo tumewapa Sokoni na Toyo Football Club. Jumapili wana mechi na Misitu, na mimi mwenyewe kocha mchezaji wao amesema kama kiwango kitathibitika iko vizuri watanipa namba, kama hakiko vizuri basi itabidi niwe mshangiliaji.
Kwanza nipende kuchukua nafasi kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu anatekeleza ilani ya chama, na kwenye ilani yetu ya chama tulisema tutaendeleza michezo kwa vijana. Napenda kumshukuru sana mheshimiwa kwa sababu ameanza kutimiza yale ambayo amekuwa akiyatekeleza na akiyasema. Na si kwenye michezo tu, tumeona hata hospitali, tumeona idara ya afya, mabarabara, japo barabara za sasa zinasumbua kidogo kutokana na hali ya mvua. Lakini watu wa TARURA walituhakikishia mbele ya mheshimiwa mbunge kwamba mvua zikipungua tu kidogo barabara zote za hapa mjini zitatengenezwa. Mfano tulitengeneza hii barabara ya kutoka kwa mkoa kwenda Mbagala, umeona ilivyokuwa vizuri, lakini imeanza kuharibika kutokana na mvua. Sasa kiutaalamu huwezi kutengeneza barabara wakati wa mvua. Kwa hiyo hayo ni moja ambayo mheshimiwa mbunge amekuwa anaendelea kuyafanya. Kama alivyosema, aliwakabidhi jezi vijana wa Ungaunga, jana ilikuwa Toyo, leo Sokoni. Na najua ataendelea kwa wale wote ambao alikuwa amewaahidi atawatekelezea. Lakini licha kuwa kwamba watu wamemuomba, hata yeye kwa sababu ni mpenda michezo, akiona vijana wamejikusanyika wawili watatu, huwa chochote anatoa, kama ni mpira, kama ni soksi, kama ni jezi anatoa. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru sana mheshimiwa mbunge, lakini tumuunge mkono. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunasema 2020 tutaendelea na Chumi. Asante sana.